Umeelewa eh? Ila wewe sasa uangalie silaha ulizonazo, unaangalia usiokuwa nayo. Alafu unasema nafikiri nikianza nitapata shida. Acha tu kwanza niendelee kujipanga. Watu wengi wameendelea kujipanga mpaka wamekuwa wapangaji. Wamekuwa wapangaji kwenye mipango yao. Wamejipanga mpaka wamekuwa wapangaji kwenye mipango yao. Habakuki 2:4. Habakuki 2:4. Ukitaka unaweza kuanzia mstari wa pili. Bwana Mungu akanijibu akasema, iandike njozi, andika maono yako, ili kila asomaye asome kama nini? Maji yajapokawia ya ngoji, kwa sababu ni kwa wakati ulioamriwa. Alafu akaendelea chini akasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Sasa hiyo ni imani inayohusishwa na maono, sio imani tu, ni imani kwa ajili ya maono. Ndio context iliyoko hapo. Maono, imani kwa ajili ya maono, faith for vision. Sasa hapa kuna visentensi vitamu sana nimeviandika, naamini vitakubariki kama vilivyonibariki mimi. Andika kisentensi hiki: aangaliaye upepo hatapanda. Aangaliaye upepo hatapanda. Kwenye mabano andika, anayeangalia uhalisia nje hatatimiza lolote kwa ajili ya Mungu. Aangaliaye upepo hatapanda, sentensi kuu, ila kwenye mabano andika, anayeangalia uhalisia nje hatatimiza lolote kwa ajili ya Mungu. Anayeangalia uhalisia nje hatatimiza lolote kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Yaani maana yake hutakuja kutimiza ajenda ya Mungu maishani mwako kama unaangalia mambo kibinadamu. Hakuna viti, hakuna hiki, hakuna kile. Huku ni porini, nani atakuja? Huku sijui na nini na nini. Kuna watu wamepoteza viwanja huku maeneo labda kama ya huku. Miaka 10 iliyopita aliambiwa Kinzudi kuna viwanja. Akasema we, nani akakae huko? Kuna miti miti tu huko, hata barabara hakuna. Sasa hivi ka kiwanja kama kale pale hapo hapo ambapo kumekaa hicho kijengo hicho. Hapo milioni 400 mtu amekataa hapo. Hii hapo ipo orofa hii amekataa milioni 400. Ila kuna mjinga mmoja unaweza kukuta aliambiwa ili hapa nalo linauzwa. Hapana, hapana, bado vijijini. Niangalizie kwingine. Je, siwezi kupata kule nani Afrikana? Akaacha. Alafu bahati mbaya mtu unaweza kusema na miaka 55, 40. Akiwa anapita hapo anasema, yaani hapa kabisa nililetwa. Yaani ilikuwa ni hapa hapa. Usijali. Endelea kusema ni hapa hapa. Naongea na watu wa Mungu ndani. Sasa aangalie upepo hata panda, kwenye mabano anayeangalia uhalisia ulioko nje hatatimiza lolote kwa ajili ya Mungu. Ndio kanuni ya maono. Ukitaka uangalie mambo yanavyofanana nje, ufanye lolote. Wale mashujaa 10, wapelelezi 10 waliosema kuna majitu ni marefu, sisi ni panzi, wote walitoboa. Ila yale mengine mawili, Joshua na Caleb, walisema ikiwa Mungu anatupenda na amesema mwenyewe atatupa nchi hii, na tupande mara hii tukatamalaki, kwa maana Bwana amewafanya kuwa chakula chetu. Hakusema hivyo kwa sababu eti anawamudu, alisema kwa sababu Mungu si mtu aseme uongo. Umeelewa? Mungu akikusemesha kitu, hicho kitu kipo. Mungu akikuonesha kitu ndani yako kama wazo au picha fulani, hiyo picha ipo. Usipoikatia tamaa ukaifuata, inatokea. Mhubiri 11 mstari wa 4 na hadi wa 6. Nitakufafanulia hapo mambo kadhaa. Naomba kila mmoja afungue hapo nifafanue mambo kadhaa kuhusu maono hapo. Mhubiri ngapi? 11 mstari wa ngapi? Kama una Biblia hata kama upenda kuitumia basi ifungue kwa ajili ya jirani yako. Mhubiri ngapi? Yaani hata mimi mwenyewe nafungua ingawa nafahamu yanasemaje maandiko. Ila nataka nifungue twende wote nikuunge mkono ili usije ukasema mbona hujafungua. Na mimi niko kama wewe, alivyo baba ndivyo alivyo mtoto. Amchelewi. Amchelewi kujibinafsisha uwezo wa kuyashika maandiko, maana tayari nimeshakuwa kwenye hema la uwezo huo. Hebu tufungue wote tusome. Mhubiri ngapi? Mstari wa ngapi? Naomba tuanze kusoma pamoja. Tusome kwanza maandiko kama yalivyo. Yanasemaje? 1 2 3. Mwenye kuangalia upepo hata paa, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika uijui kazi ya Mungu afanyaye mambo. Tuendelee.
Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usisubirie mvuno wako, maana hujui ni zipi zitakazofanyikiwa.
Safi. Ndiyo, kama ni hii au ni hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. Sasa tuanze kuchambua hapo mambo kadhaa. Andika namna hii, kama utajua utakavyoipachika. Mimi kwangu nimeandika tu nukta nukta, doti doti, nimeweka doti. Maono yanafananishwa na tendo la imani la wanandoa kukutana kimwili kwa kanuni sahihi na kuamini watapata mtoto baada ya miezi 9. Maono yanafananishwa na tendo la imani la wanandoa. Japokuwa siku hizi hata wasiokuwa na wanandoa nao wanajua kutenda tendo hili la imani. Maono yanafananishwa na tendo la imani la wanandoa kukutana kimwili kwa kanuni sahihi. Sema kwa kanuni sahihi. Sio kukutana tu kimwili, kukutana kimwili kwa kanuni sahihi. Yaani kwenye majira, mazingira ambayo unajua hapa mimba ikatai. Umeelewa eh? Sio kila watu wakikutana lazima iwe mimba. Kuna wakati ambapo hata ukikutana mwanamume na mwanamke hakuna mtoto hapo. Si mnafahamu? Kuna kanuni sahihi. Mazingira sahihi, hali sahihi. Kwa hiyo maono yanafananishwa na tendo la imani la wanandoa kukutana kimwili kwa kanuni sahihi na kuamini watapata mtoto baada ya miezi mingapi? 9. Umesikia maneno? Naendelea. Kama unaona unaweza kuandika itakuwa vizuri. Ile kwamba hawajui namna mifupa itakavyotengenezeka tumboni haiwazuii kuchukua hatua ya kwanza ya kukutana kimwili. Ile kwamba hawajui mifupa itatokea wapi, itaingiaje kwenye mwili wa mtoto, fuvu litatoka wapi, haiwazuii wasichukue hatua ya imani ya kukutana kimwili. Umepata picha eh? Ile kwamba hawajui mifupa itatengenezekaje tumboni. Ndio hicho ambacho tumesoma kwenye mstari wa ngapi? Wa 5. Mstari wa 5 anasemaje mstari wa 5? Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyie mambo yote. Kwa hiyo uhitaji kujua kila kitu. Mungu ameshakusaidia. Kuna baadhi ya maono unahitaji kufanya hatua moja, Mungu anafanya yale yote ambayo wewe yanafanyikaje. Nisikilize vizuri, yakiwa ni maono ya Mungu, kuna sehemu ndogo ya wewe kufanya na kuna sehemu ya Mungu kufanya maajabu. Umenisikia vizuri? Kuna sehemu ya Mungu kufanya. Mke na mme wanajua kabisa kwenye tarehe hizi au kwenye siku ya ngapi na ngapi kuna uwezekano wa kupata ujauzito. Wanatumia hiyo opportunity vizuri. Wamemaliza. Baada ya muda wanashangaa, ni mjamzito kweli. Lakini sasa ukijiuliza, hakuna mfupa ambao uliingizwa tumboni siku hiyo. Hakuna fuvu kwamba tumtoboe tumbo tuingize fuvu labda huko tutakutana. Hakuna. Sehemu yao waliofanya inajitosheleza. Sehemu ya Mungu aliyesema mke na mume wakutana nitawapa mtoto inakuwa ni sehemu ya uaminifu wa ahadi ya Mungu. Uaminifu wa Mungu aliyekupa maono. Kwa hiyo kwenye maono ya kimungu hauwezi ukajigamba kwamba mimi ndo nimefanya hivi, mimi tu, mimi tu. Hapana, nilifanya sehemu yangu, Bwana akanithibitisha. Nilifanya sehemu yangu, Mungu akafanya viwe halisi. Sio kama unaelewa ninachosema. Nimekupa huu mfano makusudi kabisa uelewe. Hivi wewe wanandoa uliwahi kuwa na mwanandoa ambaye anasema tunamuingizia mke wangu mfupa wa mkono, tunaingiza na wa mguu. Hata ukiingiza kwa mfano utajuaje kwamba kweli wa mkono umekwenda mkononi, wa mguu umekwenda, utajuaje? Labda tumpasue tuanze kuyapanga moja, tumwekee skeleton. Kwa sababu kibinadamu inapaswa tufuatilie, tuweke na skeleton mle ndani, liungane na nyama nyama zake labda, halafu ndo awe mtoto, sio? Kibinadamu tufanye tuwajibike. Lakini uwajibikaji ambao Mungu anataka ni mume na mke wakutane basi. Yaani maana yake ukubali kulipokea wazo lake. Akili inakataa, nipokee. Ufahamu unakataa, nichukue. Mazingira yanakataa, wewe chukua. Alafu fanya hatua ndogo unayoweza. Yatakayofuata yaache. Umenielewa vizuri? Mungu anataka ufanye sehemu yako na yeye atafanya sehemu yake.
Sentensi nyingine, ili kutimiza maono ya kimungu unapaswa kuendelea kupanda mbegu sahihi za kimungu bila kujali sana matokeo unayopata. Ili kutimiza maono ya kimungu unapaswa kuendelea kupanda mbegu sahihi za kimungu bila kujali sana matokeo unayopata. Unapokuwa unajua kwamba kitu unachofanya ni kitu sahihi, haitegemei matokeo kusema niendelee au nisiendelee. Kinachokufanya uendelee kufanya ni kwa sababu unajua ndio inavyotakiwa kufanyika na nimefanya sehemu yangu. Matokeo hayajaridhisha, lakini naendelea. Kwa mfano, nakumbuka wiki iliyopita tulisema kila mmoja aje na mtu. Ile kwamba hujaja na mtu haitanifanya nisikutume tena wiki ijayo. Na kutuma tena. Kwa sababu najua ni kitu sahihi, kwa sababu kuna wachache wametii na leo tuna watu wamekuja, na asilimia kubwa ya waliokuja leo watabaki kuwa washirika hapa. Hapo unaleta mchezo. Wanabaki. Nani asiyetaka mchungaji wa namna hii? Nani asiyetaka kanisa kama hili? Wanabaki. Yaani waulize hata wengi wengi wanasema sisi nirudi tena Jumapili, yaani tena wameshaanza kujipanga moyoni. Wanarudi kabisa ujue. Kwa sababu anasema ni kweli kule kanisani kwetu huwa ni masaa mawili tumeondoka, lakini sikumbuki hata kama nimeshika chochote. Kiniuliza hata baada ya ibada nimeelewa nini sielewi, lakini hapa nimeshapata kitu. Nimepata hapa, nikuja kuwauliza hapa wale wageni, nimepata vitu vingi sana. Vitu vingi wapi wewe? Ulikuwa wapi siku zote? Mbona ukuja tangu mwezi wa kwanza? Ungekuwa wapi kama ungekuja tangu mwezi wa kwanza? Kwa hiyo sikiliza, ili kutimiza maono ya kimungu unapaswa kuendelea kupanda mbegu sahihi za kimungu bila kujali sana aina ya matokeo unayofanyaje unayopata. Eti mtu mwingine anasema kwa sababu nimepata hasara kwenye biashara naacha, nafikiri sina mkono wa pesa. Anafuga kuku anakufa, anasema nafikiri mimi sina mkono wa ufugaji. Tangia hapo umeona wazo hilo wazo limeingiaje kwenye kichwa cha mtu asiye na mkono? Yaani hadi umepata wazo, hadi umethubutu. Roho Mtakatifu hajakukataza njiani mpaka ukafanya. Wewe hilo ni eneo lako, tuacha woga. Unaweza rudia tena, vikifa vifaranga unaweka vingine mpaka shetani akose cha kuua, achoke kuwa, ashibe, aondoke. Ili kutimiza maono ya kimungu unapaswa kuendelea kupanda mbegu sahihi bila kujali sana matokeo unayopata. Mhubiri 11:6 inasemaje? 6 6 6. Ule mstari wa 6 unasemaje? Asubuhi panda mbegu zako. Aha. Wala jioni usizuie. Yaani maana yake panda asubuhi, panda jioni, panda kila mtu nafasi inapokuwepo. Halafu kwa maana wewe hujui zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ile au zote zitafaa. Kwa hiyo utaona kinachokuza chochote ambacho Mungu amekupa ni kuendelea kufanya. Kuendelea kufanyaje? Kuendelea kufanya. Bado unajua kitu sahihi. Baba Debora unakwenda, ulioleta mayai ya wiki hii akakukata, sio kaleta mzigo unaendelea. Wiki ya namwambia shetani narudi tena. Tukutane wiki ijayo. Aha. Mpaka mmoja ashindwe kati yako na changamoto. Hivi unajua kwamba hata kwenye kupasua miamba, nyundo ya kwanza huwa haionyeshi madhara. Naomba mniangalie vizuri. Nyundo ya kwanza haipasui mwamba. Niangalie tena vizuri wote. Nyundo ya kwanza anapochukua nyundo tena inadunda kama inamsogeza na yeye huko nyuma. Inamwambia usithubutu. Uwezo una. Yaani jiwe linamwambia yule jamaa umejiroga. Mimi sio saizi yako. Na linamrusha mbali. Lakini je, akiendelea kupiga ya pili nayo itakuwa bado effect ile anarushwa. Itafika ya tatu atasema he, kama ufo unaanza kutokea. He, anaendelea kupiga hapo hapo tena, tena huwa hapigi pembeni. Anapiga. Nilipokuwa mdogo nilikuwa sigombani mimi. Na nielewa vizuri. Lakini ubinadamu ulipokuwa unakuja, kwa mfano mtu kanizonga, anakuja, anakanyaga, anakurukia teke. Najitahidi jamani, mimi sigombanagi. Jamani nimeokoka, anielewi. Namwacha anasogea. Nikimkamata napiga puani tu. Sipigi kwingine. Ni pua tu. Napiga ya kwanza, isipotoa damu ya pili. Yaani ananipiga basi anipiga kwanza anapotaka napiga tu puani mara tatu. Naona imeitika. Damu zimeanza kutoka, anaanza kulia. Hata kama ilikuwa bouncer yoga anaanza kulia. Watu hawahesabu ngumi zilizopigwa, wanahesabu anayevuja damu. Tamchezo.
Nilikuwa nishajua hiyo ndo kanuni. Kwa hiyo akiwa ananipiga nikimkamata naweza nikavutia hapa kichwa kimoja ga kucha puani, kuisha, mechi imeisha. Damu zikianza kutoka tu amekwisha, kwa sababu damu ni uhai. Hawezi kuendelea kupigana wakati damu zinatoka, hawezi. Biashara imeisha. Nimeondoka na pointi 3. Ameshambulia yeye sana, lakini mechi nimeshinda mimi. Sasa ndivyo ilivyo hata kwenye ishu ya maono. Unapaswa kuendelea kupiga hapo hapo. Piga kwenye mshono. Hapo hapo, usiache, piga humo humo. Unarudi mpaka shetani aseme, atakuja kunichosha kwa kunijia mara kwa mara. Asije akanichosha kwa kunijia mara kwa mara, mwacha aende. Ila wengi hapo ukifanya mara moja, mara mbili, pastor, roho za kutofanikiwa zinaniandama. Ninaona kabisa mizimu ya bibi imeongeza makali. Hiyo mizimu ya bibi yako, mimi sina bibi. Wewe unaweza kukuta wazazi wako walipigana vita yako. Acha masiara, mimi mwenyewe vita zangu nazifahamu kabisa ambazo wazazi hawakuzipigana, nazijua. Naendelea nazo. Lakini hazinizuii nisiendelee kufight. Na wewe pia una sehemu yako ya kufanya. Asubuhi panda, jioni panda. Hakuna kuacha kufanya kitu sahihi ambacho unajua ni sahihi hata kama kinipi nini matokeo. Hadi hapo umepata picha? Umeelewa kitu eh? Safi. Twende kipengele cha mwisho kwa leo, cha namba 3 ya Kirumi. Ili kwa nini Mungu anatupa nini? Kwa nini Mungu anatupa maono makubwa na kuliko uwezo wetu? Sababu ya tatu ni ili aongeze ushirika, ili aongeze ushirika. No, ili sisi tuongeze ushirika naye na kutafuta uso wake kwa bidii kila siku. Ni ili sisi tuongeze, yani Mungu anatupa vitu vikubwa makusudi ili sisi tuongeze kiwango cha ushirika wetu na yeye, kiwango cha ushirika wetu na yeye na kutafuta uso wake kila siku. Lengo la Mungu kupa mambo makubwa ambayo yako nje ya uwezo wako ni ili ufanye nini? Uongeze ushirika naye na kutafuta uso wake kwa bidii kila siku. Sawa? Tafuta uso wake kwa bidii kila siku ili akupe hekima, ufahamu na maarifa yake. Ili akupe hekima, ufahamu na maarifa yake. Ili akupe nini? Hekima, ufahamu na maarifa yake yatakayokusaidia kutimiza maono ambayo Mungu amekupa. Ili akupe hekima, ufahamu na maarifa yake yatakayokusaidia kutimiza maono ambayo Mungu amekupa. Mungu anakupa maono makubwa kuliko uwezo wako ili iweje? Ili aongeze kiwango chako cha ushirika na yeye na bidii ya kumtafuta kila siku. Ili akupe hekima, ufahamu na maarifa yake yatakayokusaidia kufanyaje? Kutimiza maono yake aliyokupa. Kitabu cha Yeremia 33:3. Ile tuliyoisoma hiyo hiyo, mambo makubwa na magumu. Utaona anasema niite nami nitaitika, alafu nitaanza kuonyesha. Kwa hiyo Mungu usiyemuita ni Mungu ambaye hata kuonyesha, na Mungu unayemuita ni Mungu atakaye kuonyesha. Kwa hiyo Mungu hawaonyeshi wasiomuita, kwa lugha nyepesi. Mungu hawaonyeshi wasiomuita. Kamata hiyo siri. Mungu hawaonyeshi wasiomuita. Kwa hiyo lazima umuite. Akijiridhisha kwamba unamaanisha unahitaji msaada wake kweli kweli, ataitika sasa na ataanza kuonyesha what to do, ufanye nini ili utoboe. Mawazo yatakuja, atakuinulia watu sahihi, atakukutanisha na kitu, labda hata video, hata kitabu, hata nini ambavyo vitakusaidia kuweza kujua cha kufanya. Hivi unajua Mungu ni wa ajabu, anaweza kukupa maono Tanzania, alafu kipande cha eneo fulani la maisha ni kitabu kiliandikwa mwaka 60. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Yaani maono wewe amekupa wewe uliyezaliwa 86 au wewe uliyezaliwa 96, Mungu anakupa maono mwaka 2017. Alafu sehemu ya utakachokihitaji utimize yale maono ni kitabu kiliandikwa mwaka 60 na mhubiri fulani.
Maana ukisoma kile kitabu utapata kitu cha kuunga pale. Hii ni hapa, nati ya hapa. Unaiweka unaikaza. Unakuja sasa nasikia video na hiyo unachukua. Kumbe ndio ile bolti iliyokuwa imedondoka. Kwa sababu kumbuka sisi ni viungo katika mwili. Tuna sehemu, tunajua kwa sehemu, tunafahamu kwa sehemu. Kwa hiyo Mungu ameshawapa wengine kipande hiki, wengine hiki, ambavyo ukiviunga vinakuja kutengenezea kitu kinachoeleweka. Sasa unapomtafuta, unapomuita ataitika na atakuonyesha. Anawaonyesha wanaomuita. Okay, Yeremia 29 mstari wa 11 hadi wa 13. Yeremia 29 mstari wa 11 hadi wa 13. Anasemaje? Kwa maana nayajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika kesho yenu, to give you hope and future. Kuwapa tumaini na kuwapa kesho ya uhakika. Anatuwazia mema na ambaye analenga kutupa kesho ya uhakika. Ndio ilipaswa kuandikwa hivyo Kiswahili kama kingekuwa kinarudiwa kuandikwa. To give you hope and future. Sasa kabla ya hapo anasema mstari wa 12, nanyi mtakwenda na kunitafuta na kuniomba. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu. Unaona, ana mawazo mazuri ya amani, ila yapatikani, yanapatikana kwa wale watakaomtafuta kwa moyo wao wote. Kwa unaona sasa, ndio maana Mungu anataka mambo makubwa ili ukamuombe, ili ufunge, ili ukae, ili usome, ili utafute vitu, ili ujifunze, ili uulize maswali. Eskaka, umemwona dada anatestify hapa, ulimuombea akapata vyuo vinne mkupuo vu. Aliyemwombea ni Eskaka, sio hata mimi. Lakini kuna wakati ulikuwa unatamani na mimi Mungu anipe neema, nikiombea mtu shida yake iitike, nikiombea mgonjwa apone, pepo ziachie watu, vifungo viachie watu, watu watoke kwenye dhambi. Kuna wakati ilikuwa ni matamanio, lakini mchakato wa kufanya ujue cha kufanya kudeliver matokeo yamekuja kama matokeo ya kuomba, kufunga, kusoma, kusikiliza video, kufuatilia mpaka investment ndio ambayo imezalisha dakika 5 za maombi au 10 ambazo zinaleta ushuhuda kanisani. Umenielewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu ndio utaratibu wake. Anataka umtafute. Ukimtafuta ndo atafungua mpango mzima, mambo yanafanyikaje. Umeeleweka vizuri? Mithali 8:17 hadi 21. Mfano mdogo ni labda nitoe hapa mfano wa mwekazina wangu Bwana Gaston. Gaston alikuwa na malengo ya kufuga kuku tangu miaka 2000 na ngapi? 16? 17. Akajaribu, akafanya fanya vikakata roho. Akajaribu kujaribu akafanya fanya vikakata roho. Akasema hapa cha kufanya nikatafute, nikasomage tu, nisome tu, nikajiendeleze kielimu, nitafute kazi. Akajiendeleza, akapata kikazi, akajiendeleza, akawa anafanya kazi huko anasoma, kikakamilika. Mungu si machupa. Akafanya muujiza, akanifahamu mtandaoni. Kwa hiyo nilipokuja Dar es Salaam nikamtafuta, nimeshakuja Dar. Akaja. Hapo tayari maono ya kuku yameshapigwa pending, wala hayawaziwi, wala sio hata kitu ambacho atakuja kufanya. Basi tukaanza maisha, tukawa tunakwenda uaminifu wake kwa Mungu. Ikafika hatua akaanza kuona maisha yanabadilika kwake. Mara ghafla akakumbuka kumbe hata kuna kuku nilikuwa nafanyaga hizi habari. Wazo likarudi. Akaanza kufanya na kimashine kidogo cha mayai mangapi kile? Mayai 500. Akaanza na kimashine cha kutotoa mayai 500. Akafanya fanya kama miezi miwili mingapi? Wazo likaja, kwa nini sio na mashine ya mayai elfu ngapi? 6500. Haya. Ili kuweza kulikamilisha hela hakuna. Naanzaje? Natoa wapi mashine yenyewe? Mashine huku Tanzania zinauzwa zaidi ya milioni 10. Mashine moja. Hapa nilipo kazini nalipwa mshahara 500,000, nikikata zaka nabaki 450,000. Nikikata sadaka ya Injili inabaki 400,000. Nikikata sadaka zangu za kila ibada kadhaa zimeondoka, kodi, mahitaji. Hiyo milioni ngapi nitakuja kuitoa wapi? Nataka nisikie vizuri, ambaye pia na wewe pia ndio kinachokukwamisha. Kwa sababu na wewe pia kiuhalisia unaangalia unachokipata.
Nilicho nacho hakiwezi. Haya mambo mengine tuendelee kusubiri tu. Kwa hiyo ndo unaishia kusubiri mpaka utazeeka sasa. Kwa hali hiyo. Sasa alichokifanya akagundua maombi huwa yanajibu, mifungo inajibu. Nikashangaa Gaston anasema sasa nataka nifunge tatu kavu. Nikasema nimesikia vibaya. Tatu kavu sio za wahubiri. Tatu kavu sio za wahubiri kweli. Ngapi Gaston? Baba nataka nianze tatu kavu. Rudia tena. Kavu tatu. Yaani maana yake hakuna chai, hakuna lunch, hakuna dinner, wala hakuna kujiongeza ongeza huko katikati. Siku ya kwanza. Ya pili imeungwa juu kwa juu. Ya tatu. Wewe ambaye kwenye ripoti kuna wakati ulikuwa unasema nimefunga wiki siku moja tu masaa 12 kwa wiki. Nimefunga mbili. Oh. Akafanya bwana, akaweza. Kaendelea akasema yani sasa hivi nasikia raha, mwezi haupiti bila kufanya hivyo. Muda wote nikijisikia nafunga tatu. Wewe Gaston huyu huyu. Katika kufanya hayo Bwana akampa hekima. Akapata namna ya kuweza kuagiza mashine kutoka nje. Akaagiza, ikaanza kuletwa na watu wa Silent Ocean wakaleta. Wakaleta mashine. Kufika ana kiwanja chake alikuwa amekinunua. Akakiweka bondi ili kwamba kitumike kama hati na nini, hati yake itumike, wampe hela watu fulani. Wakamgeuka dakika za mwisho. Mashine ikaanza kukaa, ikaanza kukaa, ikaanza kukaa. Kumbuka ikaa sana wanaweza kuipiga hata mnada ile urudishe hela yao. Wakati kwa hela iliyofika pale ili aweze kuikomboa anahitaji kuwalipa ilikuwa milioni 4. Milioni 4. Wakati wakiipiga bei hapa kibongobongo inauzwa milioni 10. Akarudi akasema kwa kweli wale watu wamenikwamisha. Sijui nafanyaje na nifanyaje? Acha nifunge tatu zingine. Kaambia kafunge. Akaenda kufunga. Akaenda akaenda akaenda. Wakati anamalizia tatu, dada yangu wa kuzaliwa akaja hapa akaniambia, Pastor Dick, mimi sipendi ukae, yani naona kama muda wa kuwa na gari umefika, unapaswa kuwa na gari. Yule dada yangu ambaye juzi alikuwa anashuhudia hapa akasema nimwekee mikono yule, naona kama muda wako wa kuwa na gari umefika, unaonaje upambane utafute gari kabla mwaka hujaisha, mimi nitakuchangia milioni 4. Nikasema umesema milioni 4? Gaston anataka ngapi? Na nikasema yes, sawa dada, safi, ilete, ilete, ilete. Nikajua Gaston ameomba tatu. Hela imekuja haitakwenda kwenye gari, inabidi apewe huyu akomboe mashine kwanza. Kwa akaja ili kumsaidia awajibike, sikumwambia kwamba hela ni yangu, nikamwambia dada, samahani, nikamwita dada nikamwambia ukweli. Hakuna gari la milioni 4, mimi siwezi kutumia gari la milioni 4. Vitz IST hakuna. We. Gari ambalo Makonda alisema ni la kuonga wanawake. Mimi nimeongwa na nani? Sitaki. Kwanza akatosha hata kuweka speaker juu kahubiri. Sitaki. Kwani kaacha. Nikamwambia naomba nikwambie nataka gari kubwa. Warau hata kama ni kubwa kubwa ya milioni 16 ngapi? Kwa hiyo naomba nivumilie hiyo hela naitaka. Ila sasa naomba nikwambie ukweli. Kuna mshirika wangu mwaminifu. Niko naye tangu enzi hizo, tuko Oysterbay 2018. Ni mtu mwaminifu, namwekea bondi. Ila sitaki ajue kwamba hela ni ya kwangu, nataka nikutumie wewe, nimwambie unakopesha, akupe hati. Na ajikomiti. Basi mwambia Gaston kwa sababu nataka awajibike, akajua ni hela yangu anaweza akarelax. Kwa hiyo nikawakutanisha, dada yangu ni mtata kwenye hela, acheki. Kwa hiyo wakaandikishana nini na nini na nini haya. Kwa hiyo anafanya na kila mwezi anatoa. Umeshatoa, ukitoa huu mwezi ni mwezi wa ngapi? Utakuwa umefikisha miezi miwili. Unaendelea kutoa. Kwa akapewa miezi 10, akapewa hela akatoa mashine yake, maana yake alipe kwa miezi 10. Lakini usije ukasema tu ni issue tu ya kwamba alikuwa na picha. Kuna mahali ambapo Mungu alitaka vitu viwe vigumu. Angeweza kuprocess mkopo kwa kutumia kile kiasi chake wakamkubalia. Angesema unajua nilikuwa na vigezo ndio maana haya mambo bwana yote yanakwenda tu kawaida. Ni rahisi tu, common sense. Unaelewa? Ila pale alipobanwa akarudi kwenye mikono ya Mungu, ndio Mungu akafungua mlango kwa namna nyingine. Kadhalika ndivyo hivyo upande wako. Mungu hawezi kukupa maono makubwa alafu akataka uyatimize kwa akili zako. Anataka urudi kumtafuta.
Yaani kabisa hata ukishindwa basi kuwe na siku hata moja kwenye wiki ambayo unafunga hata masaa 12 unaombea hilo tu. Liombee kwa dhati, alafu endelea kutafuta taarifa. Ghafla utakuja kushangaa nuru imetokea. Umenielewa vizuri? Unanielewa? Lakini mimi nakwambia mambo ambayo nafanya. Sasa andiko lingine labda la kuongezea, Zaburi 5:3. Zaburi 5:3. Ongeza tu maandiko, usiogope. Ndio chakula chetu hiki. Ndio diet ya watakatifu. Haya ndio mambo yanawatoa watu. Zaburi 5:3. Daudi anasema, "E Bwana, asubuhi nitakutafuta." Asubuhi nitafanyaje? Nitakupangia dua yangu na kutazamia. Umemwona Daudi? Anasema huyu ni Daudi mwenye maono makubwa. Daudi mwenye malengo makubwa ya kuongoza nchi nzima. Anasema asubuhi nitakutafuta. Asubuhi nitakupangia dua yangu. Maana yake kwa lugha nyepesi, nitapanga vitu ninavyotaka ku accomplish ambavyo vimenishinda. Nitakwambia kuna hiki na hiki na hiki, lakini sijui naanzia wapi. Nimekubali kukifanya, lakini Mungu nipe njia.